Sasa gavana,
Yes. Kitu gani tena?
Vitu mambo haiendi tu vizuri kwa hii nyumba. Last time tukiagree mambo ya kuongezea Mwende mshahara. Sikuwa najua utamuongezea pesa nyingi hivyo. Kutoka kwa hiyo 8 tukamwongezea karibu 4,000, yote imefika tu 1,000, na sioni ile kitu kubwa yenye ilikuwa hapo ya kumwongezea hiyo pesa yote.
Ai, na sasa tatu tuliongea hii mambo tukamaliza, na nilikwambia tunafaa kumwongeza ukasema ni sawa tumuongeze.
Eh, tuliongea tukaelewana, but nimekaa chini nikaona hakuna haja ya kumuongezea hiyo mshahara kubwa. Hakuna kazi nyingi sana anafanyaga hapa ndani kubwa. Okay, wacha tuseme sasa hata ni kumuongezea. Si ungemuongezea hata 500 juu ama maybe 1,000 hivi. Umemwekea pesa nyingi, kazi bado tu ni ile ile. Mimi sioni huyo msichana unamuoverload na pesa.
Ai, Mama Angel, uone venye huyu msichana anafanya hapa kazi yao.
Najua.
Anaamka asubuhi kuhakikisha kila kitu iko clean kwa nyumba, apange mara kuosha mavyombo huko asubuhi, naonaga hata usiku tumemaliza kule anabeba na vyombo. Uone kazi hiyo, kazi ni mengi.
Najua gavana, najua ni kazi anafanya, lakini hata kama ndo kumuongezea hiyo pesa yenye ulimuongezea ni nyingi sana gavana.
So wewe ulikuwa unataka tumuongeze ngapi?
Hiyo pesa ni nyingi sana. Hata kama ni si nakwambia hata kama ni kumuongezea ungeongeza hata kama ni kidogo maybe kathao hivi ama 500. Umeongezea pesa from 8 to 12,000. Eh, governor. Hata kama ndio pesa inakuwasha.
Mama Angel, hakuna pesa inaniwasha. Na in fact hata nilikuwa nafikiria vitu tumuongeze mshahara kidogo tena kwa sababu
Umuongezee mshahara ya nini?